Yo guys, semeni kimeumana na hapa kweli kimeumana. Yo, it's a lot. Yani there is a lot that you don't know about this guy by the name Tash. That is late Betty Bayo's husband. Ama ukipenda Hiram Gitau, lakini wengi wanapenda kumuita Tash. Pale kwa mtandao unaona hiyo ndio jina lake pale. So watu walikuwa wanasema that Tash hakuwahi oa, Tash sijui nini nini, hakuwa na watoto. But guys, this is breaking news. Tash alikuwa na watoto. Okay, Tash alikuwa na bibi ambaye, imagine guys, nawambianga sometimes fear friends bana, fear friends, choose your friends wisely. Mwenye hata kuja kutoboa siri zako. So there is this one friend wa Tash amekuja akamuexpose and akaweza hata kureveal the other lady, but hiyo unasikia ni ex wa Tash, na silikuwa inasemekana that bibi ya Tash alikufa guys, na Tash hana watoto. Sasa hii nashangaa saa hii naona kila oh, Tash kuna watoto, ni watoto wa ex wake na ni rafiki yake amekuja na hizi zote. So inasemekana that huyo ex wa Tash anaitwa Miriam. Mnasikia kwenye maneno zinaenda. So there is a lot that we don't know about this Tash guy. Yani mambo ni mingi, masaa tu ndo machache guys. Muda ni mchache kabisa. Na ukijaribu kuimagine vile watu walikuwa na mtusi, oh, ana watoto no wonder hata hakuwaizalisha Betty. Huyu alikuwa na kuna kitu tu alikuwa anakujia, yani kuna mission alikuwa anakuja kukamilisha, that's why hata hakuwaipea Betty mtoi nini nini and all that. And inasemekana that Betty alikuwa anang'ang'ana kutafuta mtoto sana. Hizi vitu zote ni marafiki wake wa karibu wanasema, si unakuwa na rafiki, kama kuna kitu unapitia lazima uongee na rafiki yako. So after hii yote ilifanyika, that's when au marafiki wali come out and then wakasema that Betty alikuwa na struggle sana kutafuta mtoto and all that, but hii kitu ili happen ikakatiza life yake before apate wale watoto. So watu walikuwa wanasema that Tash had a mission, that's why hakuwaitaka hata kuzalisha Betty Bayo. Huenda maybe ni vile already alikuwa anajua that ako na watoi, but nasikia that wale watoi alikuwa anawatekea, alikuwa anatuma child support and all that. But why, ni nini, mbona ufiche watoto? And guys, ignore the noises. Watoto wako all over, si mnajua tu lazima wapige makelele na kuwa control. Kunyamazisha tena mtoto wa mtu ni kazi ingine, so let them be, we just listen to what I'm telling you. Lakini pia hawa marafiki pia wanatufanya tujue a lot vitu hatukuwa tunajua. Tungejulia wapi alikuwa na watoto na vile watu walikuwa wanasema oh, Tasha na mtoto ule mtoto, like kulikuwa na watoto, kulikuwa na Sky Dani na kulikuwa katoto kalikuwa ka brown sana, and Betty used to like hang around with that kabibi and all that, but ilikuja ikasemekana that juu watu walikuwa wanasema that huyo ni mtoto wa Tash, ikakuja ikasemekana that huyo sio mtoto wa Tash, huyo alikuwa mtoto wa rafiki ya Betty na alikuwa anaishi wapi? Sijui alikuwa anaishi wapi, but ni na huko hizo kwa Amerika ama ni wapi. So kila mtu akajua that Tash ana mtoto na bibi yake alipass. So imekuja tu boom as a shock, kila mtu tu anashtuka, kila mtu ako like yo, kwani huyu jamaa kuna siri ngapi zenye hatujui? Na bado guys, a lot is mambo mingi inakuja huku kwa revealed. You just chill and wait, you just chill and watch. Tumeni macho na masikio. Marafiki. So guys, wenye sasa mlikuwa mna accuse Tash, oh, mission this and that, maybe we don't know. Unajua mambo ya watu wawili huwezi elewa na ujue walisema nini. Maybe walikaa chini na Betty akamwambia ya wewe uko na watoto na pia mimi niko na watoto. Mnajua Betty alikuwa mtu msiri sana, hakuwa mtu wa kuongea. And that's why hata akikufa alikuwa anasema yeye hataki cameras, wacha yeye akufe Venye ako hataki cameras, acho huku watu wakimsijua, wakimtusi, maybe waliketi chini and akamwambia, "You know what, wacha tulee watoto, let's just raise these kids together, tusiongezee watoto wengine." Maybe that was their plan, hatuwezi jua juu hao watu walikuwa wanasema huyu Tash alikata katalia kupea Betty mtoto juu alikuwa na mission, kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwa Betty. Juu inasemekana pia the guy alikuwa amewekwa. The guy kazi yake huko America ni kuendesha matrucks. So hakuwa na ile hakuwa na pesa. Yani Betty ni mtu hey, Betty alikuwa na madoo. This lady mtu alikuwa ameshajenga eh, yani anyways, hatuwezi uliza God, but alichukua Betty ile time like watoto walikuwa namuhitaji kabisa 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 kabisa, na tujui what will happen. I hope watoto watapata mtu mwenye ataenda kuishi na wao, like hata washow ile love, but inakuanga ngumu sana. Hakuna mtu anaweza feel the void yenye mzazi wako ameacha, especially mama mzazi. Mama mzazi akishaondoka, hata huyo sistake hata kuwa mzuri aje, kuna ile tu like utakuwa una feel iko off vile ungeenda tu ume mamako masikio, you joke alo, you just joke with your mom, unapata hiyo kuna watu wa kisirani, maybe auntie yako anaweza kuwa mtu wa kisirani and all that, but we pray that the kids mtu ataenda kuishi nao kuwe mzuri, awapende and all that. So I hope mshapata habari. Habari ndo hizo, hakuna zingine. Miriam ndio bibi ambaye alikuwa amefichwa wa Tash, tukadanganywa alikufa, na maybe ilikuwa plan, mbona walikuwa wanaficha? Ama maybe the lady ni ule ex, akisha move on ame move on, hata kitu ya happen kwa maisha yako hawezi jitokeza kwanza kusema, "Hey, mimi ndo bibi yake nini nini." Kuna watu wako hivyo by the way. Yeah. So guys, that is it for this video. Let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, comment and share. Tukimalizia, muogope marafiki kabisa. Jua mwenye unapea siri zako eh. Siku moja usijipate umeanikwa, Ama upate siri mliongea wawili tena watu 10 wanajua. So be careful bana, be careful. Kimaramba Tash, rafiki amemuuza, rafiki amemu-expose, but all in all pia ni kitu poa. Wengine tulikuwa tunasema that bibi amekufa, but hajakufa. Bibi yako, watoto wako, amekuwa akituma child support, but mbona uwe mtu kama ako alive? Why? So that is it guys, let's meet.